Bro, sinakwambia jana ilikuwa ile siku. Mi hadi sijui nilifikaje mtaa.
Ulibleki nikakupeleka home, alafu mi nikarudi.
Thanks Joe. Sema kukata maji. Uko sawa bro? Zi bro, hauko sawa. Nini mbaya?
Jana after kukupeleka home, hata mi nilirudi bash, nikakunywa alafu pia mi nikableki. After hapo sijui hata niliendaje. Niliamka nikagundua kuna vile nilikuwa nimefanyiwa mambo. Nimetoka hosi kupimwa. Nilirepiwa jana msee.
Pole bro. Itabidi tumeenda police station uandikishe statement.
Siwezi kwenda police station. Msee akienda kuripoti sana sana wanaume, kuna vile huwa wamuamini.
Hii ngori haifai kuachwa ishe hivyo. Kila mtu alikuwa kwa hiyo bash lazima achunguzwe. Mwenye alifanya hii kitendo lazima ajulikane na awekwe ndani.
Kwenda karao nao hiyo ni zii.
Nimewahi peleka wasee huko. In fact hata mmoja wao alikuwa mwanaume na wote walisaidika. Ni muhimu kupiga ripoti.
Sawa, twende.
Habari ofisa.
Mzuri. Niwasaidie vipi?
Tumekuja kuripoti kesi ya rape.
Sasa kilitendeka lini?
Jana usiku kuamkia leo.
Sawa, tuingie ndani niwashughulikie.
Si nilikushow kuna mabadiliko mengi sana kwa polisi. Sheria inasema uhudumie kila mtu bila ubaguzi.
Nimeamini ni kweli askari walibadilika.
Sisi ni utumishi kwa wote na ni haki kwa kila Mkenya kupewa huduma kutoka kwetu bila kubaguliwa. Nanyi raia mna jukumu la kuripoti jambo kama hili linapotokea. Hiyo itahakikisha kila mtu amesaidika na haki imetendeka. Tutaendelea na uchunguzi na tutawapa ripoti.
Asanteni afisa.
Asante sana ofisa.
Sawa, muwe na siku njema.
Kuna sheria ya Sexual Offences Act ya 2006 manze inadai msee akipatikana amewekea mwenzake madre kwa chakula ama kinywaji anaweza katingwa miaka kaa 15 hivi, na pia inadai
Ni ngori kutumia power yako kulazimisha msee kuhave sex na wewe. Ukipatikana na ngori kama hiyo, utasukuma kalenda miaka 10.
haufai kuteka advantage ya msee ndio uhave sex na yeye. Heshimu wadhi.